Karibu ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu. Leo nakuletea simulizi inayomhusu dada mmoja ajulikanaye kwa jina la Tausi. Tausi alikuwa ni dada mmoja mzuri sana, ni dada ambaye mrembo mwenye kuvutia sana, na dada ambaye alikuwa akipendwa na wavulana wengi. Tausi alikuwa na mahusiano na kaka mmoja hivi ajulikanaye kwa jina la Abduri. Abduri alimpenda sana Tausi. Abduli alizimika na kufa na kuoza kabisa kimahaba kwa Tausi, lakini Tausi hakumpenda sana Abduri kihivyo, ila alikuwa yuko naye tu, lakini hakuzimika kimahaba kama ambavyo Abduli amezimika kwake. Basi wakawa na mahusiano ya mtu na mpenzi wake. Wakati huo Tausi alikuwa akiishi kwa dada yake, hivyo Abduli alikuwa akipambana sana kuhakikisha kwamba Tausi anapendeza, anasuka nywele nzuri na anavaa nguo nzuri kabisa. Abduli yeye alikuwa ni mfanyabiashara wa nguo za kike huko Kariakoo, hivyo kipato chake hakikuwa kikubwa sana na wala hakikuwa kidogo, alikuwa na kipato cha kati. Basi kama ilivyo ada, Abduli alimpenda sana Tausi, na Tausi aligundua kabisa kwamba Abduli amekufa ameoza kwake. Basi Tausi alimchukua Abduli na kwenda kumtambulisha kwa dada yake ambapo anapoishi. Dada yake na Tausi alimkaribisha Abduli na kumfurahia sana na kumwonyesha kwamba anampenda shemeji yake. Basi Abduli alikuwa akipajua kwa dada yake na Tausi, na mara nyingi akitoka kwenye mizunguko yake basi hufikia hapo na kupeleka kile alichobeba mkononi, aidha zawadi ya vyakula ama nguo ambazo amemnunulia mpenzi wake. Abduli kwa kweli alikuwa akijitahidi sana, kwa kuwa moyo wake ulitua kwa Tausi na kuoza kabisa. Basi Abduli kila toleo jipya la nguo alihakikisha kwamba Tausi analivaa. Kwa hilo tu Abduli alijitahidi sana. Tausi alikuwa anasuka nywele mpya kila baada ya siku 3, anasuka rasta zingine. Yaani alikuwa ni binti anayehudumiwa na Abduli. Anapopita Tausi basi utapata harufu nzuri ya manukato. Abduli alijikakamua kwa kweli juu ya mpenzi wake huyo ajulikanaye Tausi. Basi hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Abduli na Tausi katika mapenzi yao. Lakini kama nilivyokuambia pale awali, Abduli amekufa ameoza kwa Tausi, lakini Tausi anampenda Abduli kikawaida tu, si kama ambavyo Abduli alivyochanganyikiwa kwa Tausi. Basi ilipita Kama miezi mitano minne hivi katika mahusiano yao, siku moja Tausi alikwenda zake huko mjini Kariakoo kutembea, lakini si kwenye duka la Abduli. Alienda tu kutembea kununua simu ambayo pesa alipewa na Abduli. Alipofika huko Kariakoo, alikutana na brazameni mmoja hivi, naye ameshuka ameenda katika duka la simu kutafuta simu. Kama unavyojua ada tena, wamekutana dukani, hivyo kila mmoja alikwenda kwa ajili ya kununua simu. Yule mkaka alikuwa akifanya kazi katika benki moja hivi hapa nchini kwa jina la Lihifadhi. Basi alimuona Tausi pale dukani na Tausi alimuona mvulana yule. Kusema la ukweli, Tausi alivutiwa sana na mvulana yule, na Tausi alijikuta amepagawa kumuona mvulana yule mtanashati, mzuri, ana mvuto ambao yeye Tausi anavutiwa nao sana. Basi Tausi baada ya kununua simu alikuwa amesimama hivi akimtazama, na alikuta moyo wake ni kama umefika mahara fulani hivi. Basi Tausi hakusita, alijifanya kama anamsalimia hivi, na kwa kuwa Tausi naye ni mrembo mzuri mwenye mvuto, basi alivyomsalimia yule mkaka kama ilivyo ada tena, si unajua wanamume, mwanamke anapompa nafasi basi naye hutia neno. Yule mkaka ajulikanaye kwa jina la Saidi aliitikia salamu ya Tausi na kuanza kutia ndogo ndogo. Basi kama ilivyo ada hivi, Tausi kusema kweli alikufa alioza naye kwa huyo kaka Saidi anayefanya kazi katika benki fulani hivi. Hivyo Saidi alikuja dukani kununua simu kama ambavyo Tausi alikwenda katika duka hilo kununua simu. Basi wakati wanatoka njiani wakaanza mazungumzo, na kwa kuwa Tausi alijikuta amefall in love kwa Saidi, basi alichukua haraka sana namba ya simu ya Saidi, na hivyo Saidi akawa na namba ya simu ya Tausi. Basi Tausi akarudi zake nyumbani kwa dada yake pale ambapo alipokuwa akiishi na kumwonyesha dada yake kwamba amenunua simu nzuri shilingi 950,000. Dada yake alifurahi na kumwambia Tausi, mdogo wangu, unajua mpenzi wako Abduli anakupenda sana, kila unachomwambia anakufanyia, anajitahidi kwa hali na mali, kwa shida na raha kuhakikisha kwamba unapata utulivu katika kile ambacho wewe unakihitaji. Dada yake akafurahi sana na akamwambia Tausi, inabidi Abduli umzalie hata mtoto mmoja na umwambie mfanye mpango muoane kabisa. Hapo ndipo Tausi akaanza kumwambia dada yake, dada, unachosema ni kweli, lakini kiukweli mimi moyo wangu kwa Abduli haujatua kihivyo, ingawa nampenda, lakini moyo bado haujafika mahala pake. Dada yake akashtushwa sana na kauli ya Tausi juu ya mpenzi wake Abduli. Dada yake akamwambia Tausi, Tausi, unataka mwanamume wa aina gani katika maisha yako?
kwa sababu Abduli anajitahidi na anakupa kila kile ambacho wewe unahitaji, na mkaka wa watu kwa kweli anaonekana amekufa ameoza kwako. Lakini kwa maneno unayosema hayo, mdogo wangu Tausi, hauko sahihi hata kidogo. Basi Tausi akacheka akasema, unajua dada, Abduli kweli ni handsome, ana mvuto na anajitahidi kunihudumia kwa kweli, anapambana, lakini moyo wangu mimi haujatua kwake, hivyo sifikirii kumzalia na wala kuolewa na yeye. Hayo yalikuwa mazungumzo baina ya Tausi na dada yake. Dada yake na Tausi akasema, haya, mimi sina la nyongeza kwa sababu hayo ni maamuzi yako na siwezi kukuingilia. Wakati huo Tausi anazungumza na dada yake huku anachezea simu na kuchati na yule mkaka aliyekutana naye dukani ajulikanaye kwa jina la Saidi, ambaye yeye alikufa na kuoza, yani alifollow in love sana kwa Saidi. Yani Tausi alipomuona Saidi, mwili wake ulichanganyikiwa na kusisimka na kuona sasa huyu ndiye type ambayo mimi nilikuwa nikiitafuta. Basi akachati naye yule Saidi na wakawa sasa wanawasiliana. Basi siku moja Tausi alitoka na kwenda kutimiza ahadi na Saidi wa kukutana huko Sinza katika restaurant moja hivi. Wakafika pale na kwa bahati nzuri Saidi alifika kwa wakati, akaanza kununua pale vinywaji, wakaanza kunywa na kula. Tausi alikuwa anatetemeka kimahaba, kwani alimpenda sana Saidi na alivutiwa naye, tofauti ambavyo na Abduli anampenda sana Tausi, lakini Tausi penzi lake la kawaida tu kwa Abduli. Lakini Abduli anajitahidi kumpa huduma zote Tausi, lakini Tausi moyo wake sasa umefika kwa huyu mvulana ajulikanaye kwa jina la Saidi ambaye anafanya kazi benki. Basi mambo yalipoanza, wakazungumza baina ya Saidi na Tausi. Kwa kuwa Tausi alikuwa Saidi ndiyo chaguo lake, hakuna sehemu alipinga hata kidogo. Hapo ndipo walipomaliza kula na kuanza sasa kuzungumza mazungumzo yao kwa urefu, lakini mazungumzo mengine walikwisha maliza wakati wanawasiliana kwenye simu. Basi walipotoka hapo, bahati nzuri Saidi alikuja na usafiri wake, hivyo akambeba Tausi na wakaelekea katika hoteli moja hivi ipatikanayo huko huko maeneo ya Sinza. Hapo ndipo mahusiano yao yalipoanza na mapenzi yakawa moto moto. Lakini Saidi kiukweli alikuwa hampendi sana Tausi na moyo wake ulikuwa haujatua kwa Tausi hata kidogo, ila tu kama ilivyo ada, unajua wanamume wakati mwingine humuona mwanamke na kumtamani tu na si kumpenda. Hivyo Saidi hakumpenda Tausi ila alimtamani tu. Lakini Tausi sasa, Saidi ndiyo alikuwa ni chaguo lake katika moyo wake, na alimpenda kweli kweli, na alikufa alioza. Wakati mwingine alipagawa sana juu ya Saidi. Lakini kumbuka, Tausi ana mpenzi wake ambaye anamhudumia, anajulikanaye kwa jina Abduri, ambaye anajulikana hata kwa dada yake kule. Lakini Abduri naye amekufa ameoza kwa Tausi. Lakini Tausi hapana, hampendi sana Abduri, ingawa anapewa kila kitu na Abduri. Lakini Tausi yeye moyo wake umekufa kwa huyu mpenzi wake mpya ajulikanaye kwa jina la Saidi. Basi mambo yalikuwa hivyo. Tausi alikutana na Saidi, walienjoy kule hotelini, na baada ya kuenjoy Saidi alimpakia Tausi na kwenda kumwacha karibu na maeneo anayoishi kwa dada yake. Basi mambo yalikwenda hivyo. Siku hiyo sasa, Tausi alipokuwa akirudi kutoka kukutana na Saidi, alipofika nyumbani alimkuta dada yake. Dada yake akamwambia, he, mdogo wangu Tausi, mbona leo umechelewa sana hiyo safari yako? Tausi akamwambia, dada, we acha tu, kipendacho roho ula nyama mbichi. Dada yake akaanza kucheka, akasema, unajua we mdogo wangu una matatizo sana. Kwa mimi nakuuliza umechelewa kurudi, unaambii. Akasema, nilikuwa na shemeji yako handsome ambaye moyo wangu umetulia juu yake. Dada yake na Tausi akacheka akamwambia, ah, bila shaka Abduli huyo, leo mlikwenda kuenjoy wapi? Tausi akasema, nani? Dada yake akamwambia tena, Abduli. Tausi akasema, Abduli nani kwangu? Moyo wangu haujatua kabisa kwa Abduli. Hivyo Abduli ananihudumia kila kitu, lakini kama nilivyokuambia siku ile uliponiuliza maswali kwamba nimzalie Abduli, lakini mimi Abduli siko naye kabisa kwenye moyo wangu. Sasa dada, ngoja nikupe mchapo ama nikupe ubuyu. Basi Tausi akaanza kumpa ubuyu kama ambavyo vijana wa sasa husema. Tausi akaanza kumpa ubuyu dada yake na kumwambia kwamba nimepata tulizo la moyo wangu, mwanamume ambaye nilikutana naye dukani nilipokwenda kununua simu hii ndiyo chaguo la moyo wangu, anajulikana kwa jina la Saidi. Nimekufa nimeoza, na huyo ndiyo nataraji awe mume wangu. Dada yake alicheka sana na kusema, wewe Tausi unatafuta majanga duniani kwa sababu unajua jinsi gani mpenzi wako Abduli anavyokuhudumia na kukufanyia kila kitu. Tausi mdogo wangu, wakati unakuja kutoka kijijini kwa baba na mama ulikuwa wa kawaida sana wewe, ingawa ulikuwa na shepu yako, lakini haukuwa kama ambavyo ulivyo sasa hivi. Lakini jitihada hizi zote mdogo wangu, kumbuka Abduli amekuosha wewe kwa kukununulia nguo kila toleo linalotoka, na ukizingatia Abduli anauza duka la nguo la kike, basi hujua matoleo mengi ya nguo, na anakuvesha wewe, anakupa pesa za kwenda kusuka, amekupa pesa karibu milioni nzima, ukaenda kununua simu 900,000, 50. Unataka mwanamume afanye nini? Akuonyeshe kitu gani ili ujue kwamba anakupenda? Maneno hayo alikuwa akiyasema dada yake na Tausi, huku akimwambia Tausi, lakini Tausi akawa anacheka akasema, ni kweli dada unayosema, najua Abduli ananipambania na kila siku ananirushia 15,000 20,000 kwa ajili ya kula, lakini moyo wangu mimi haukumpenda kwa kweli Abduli kihivyo. Lakini huyu Saidi niliyompata dada, huyu ndiye chaguo langu na taraji langu ni awe mume wangu. Wakati Tausi anazungumza maneno hayo, Saidi alipotoka na Tausi katika ile hoteli hakuwa na mapenzi kabisa na Tausi. Yaani alikuwa kama mtu ambaye amekwenda kujistarehesha tu na kuendelea na shughuli zake zingine za kimaisha. Hivyo mpenzi mpya huyu wa Tausi hakuwa bize sana baada ya kumpata Tausi kimahusiano na kumtafuta kwenye simu mara nyingi. Hapana, mara nyingi Tausi ndiye alikuwa akimtumia meseji Saidi na mara nyingi ndiye alikuwa akimpigia Saidi. Lakini wakati mwingine Saidi anapokuta meseji ya Tausi anaweza akaipotezea tu akajibu muda ambao yeye anahitaji. Lakini Tausi kwa kuwa alimpenda sana Saidi na yeye ndiye chaguo lake, basi hakujali yote hayo, anajua tu asipojibu meseji yangu basi yuko bize. Ilikuwa hivyo. Siku moja Abduli alikuja nyumbani kwa kina Tausi, yani pale kwa dada yake ambapo Tausi anaishi naye dada yake. Alipokuja pale alimsalimia dada, na kwa bahati nzuri alimkuta pale Tausi kwa kuwa alimkwisha mtaarifu kwamba anakuja. Basi dada yake na Tausi alipika chakula kizuri siku hiyo na wakaanza kula, kwani Abduli anajulikana pale hata na shemeji yake na Tausi anamtambua Abduli kama mchumba wa Tausi ambaye anataraji makubwa juu ya mpenzi wake huyo. Basi hali ikaenda hivyo. Walipomaliza kula chakula wakaanza kunywa juice pale, kwa sababu dada yake na Tausi aliandaa chakula kizuri na kutengeneza juice ya matunda ya embe na mchanganyiko kidogo wa baadhi ya matunda. Basi Abduli pale akaanza kufunguka juu ya dada yake na Tausi. Akamwambia, dada, unajua nampenda sana mdogo wako na ndio maana anafanya jitihada zote hizi kuhakikisha kwamba sihitaji kumpoteza Tausi. Lakini dada, nataka nikwambie jambo moja tu. Mimi nahitaji nije kutoa barua na kutambulika rasmi na kufunga ndoa na Tausi, kwa sababu mimi Tausi ndiyo chaguo langu na ndipo moyo wangu ulipotua. Dada kena Tausi akacheka sana. Alipocheka akamwambia, Abduli, unachozungumza ni sahihi na ni jambo jema hasa. Mimi nakuombea dua tu shemeji yangu, ufanye hilo haraka ili mpate kuoana. Wakati Abduli anazungumza maneno hayo, Tausi hakuwa na furaha sana, huku akimtazama Abduli. Abduli akamuuliza Tausi, mbona mimi nazungumza alafu wewe unaonekana kama unaumwa leo? Tausi akajizugisha pale kwa kusema, hapana, hapana mpenzi wangu, nilikuwa niko mbali kidogo, Nilikuwa nawaza tu hiyo ndoa yetu sijui itakuwaje. Abduli akacheka akamwambia, itakuwaje kivipi? Ndoa yetu itafana na nitapambana, kwa kuwa nimekwisha waambia dada zangu na wazazi wangu, hivyo siku moja nitakuchukua na kwenda kukupeleka kwa dada zangu hao, ila kwa wazazi nitakupeleka baada ya kukutolea barua. Tausi akamwambia Abduli, basi sawa mpenzi wangu, usijali, tutalifanya hilo. Hivyo ngoja kwanza tukae tujadili mimi na dada, halafu tutoe taarifa nyumbani, theni uje kutoa barua hiyo. Lakini wakati Tausi anaambiwa maneno hayo na mpenzi wake Abduli, aliitikia tu kimoyo upande, kwa kuwa Tausi anatambua dhati kabisa Abduli ageuzi kwake, amekufa, ameoza kabisa, yaani amechanganyikiwa juu yake. Lakini upande wa Tausi yeye hayupo kabisa na hajavutiwa sana na Abduli kwa sababu ni moyo wake haukutua hapo, ingawa anampenda kikawaida tu. Lakini chaguo la Tausi ni yule Saidi ambaye anafanya kazi benki, ambaye walikutana kule katika duka la simu. Lakini naye upande wa Saidi hakumpenda kabisa Tausi, isipokuwa tu siku ile alijikuta kama mwanamume alipaswa kuosha mdomo wake kwa kumtongoza, lakini naye Tausi aliingia kingi na kuanza mahusiano naye. Lakini Saidi hakuwa kabisa na fikra na Tausi hata kidogo, ingawa Tausi amekufa ameoza kwa Saidi na ndiyo chaguo la moyo wake. Mambo yalikwenda hivyo, na dada yake na Tausi walipomaliza kula pale, wakakaa kidogo, wakaanza kutazama TV na kutazama filamu pale kidogo. Baada ya hapo, wakaelekea kumsindikiza Abduli sasa akielekea nyumbani kwake. Basi walimsindikiza mpaka stendi ambapo Abduli alikwenda na kupanda daladala na kuelekea nyumbani kwake. Basi wakati wanarudi njiani, Tausi na dada yake akaanza kumwambia Tausi kwamba mdogo wangu, ndoa inakaribia sasa ya wewe na Abduli, hivyo lazima nijipange kuhakikisha kwamba shughuli yako inafana, na niwaambie mashoga zangu kwamba mdogo wangu anataka kuolewa, hivyo nahitaji tuchague sare baada ya Abduli kuleta barua, halafu ndipo ambapo mambo yaendelee. Basi Tausi akamwambia dada yake kwamba dada, kila siku mimi nakwambia kwamba sijampenda mimi Abduli kuwa mume wangu hata kidogo, hivyo sifikirii kuolewa na Abduli katika maisha yangu, kwa sababu Abduli sio chaguo langu kabisa, ingawa ananisaidia, ananipa kila kitu ninachokihitaji na nipo tu na mahusiano naye, lakini moyo wangu haujafika na sio chaguo ambalo mimi moyo wangu unahitaji. Hivyo dada yangu, nakuomba sana sana usije ukajisumbua bure ukazani kana kwamba mimi nitaolewa na Abduli. Nimekwambia nimempata ambaye nampenda ndani ya moyo wangu, ajulikanaye kwa jina la Saidi.
yule mkaka ambaye nilikutana naye katika duka la simu, na hivi ninavyokuambia tayari nimekwisha tembea naye na nipo katika mahusiano naye, na ndipo moyo wangu ulipochagua. Hivyo huyo ndiye nataraji kuwa awe mume wangu na baba watoto wangu. Maneno hayo anayasema Tausi akimwambia dada yake. Lakini Tausi hajagundua bado kwamba huyo mwanamume ambaye yeye anampangia awe mumewe, Saidi, anafanya kazi katika benki moja hivi. Saidi ana hata kidogo mahaba ya kusema amekufa ameoza kwake, na Saidi pia hana hata mipango ya kusema kwamba eti Tausi aje kuwa mke wangu. Lakini Tausi amekufa ameoza kwa Saidi. Basi Tausi akawa anamwambia sasa dada yake kuhusu huyo mpenzi wake mpya ambaye yeye ndiye moyo wake ulipotua na si vinginevyo. Dada yake akamwambia Tausi, mdogo wangu, sasa hivi una muda mrefu sana na Abduli, alafu Abduli anajua kabisa kwamba wewe unampenda, ingawa mimi naona kabisa kwamba Abduli amekupenda sana kuliko hata wewe ambavyo wewe unampenda. Na kingine mdogo wangu, Abduli anajitoa sana juu yako, anakupa kila unachokihitaji kwa shida na raha, iwe mvua iwe jua, basi Abduli yeye anaonyesha mapenzi mahaba juu yako. Sasa mdogo wangu, unasema umepata mtu ambaye wewe ndio chaguo lako, yaani wewe umekufa umeoza. Sasa Abduli tunamwachaje? Na Abduli hapa tayari amekwisha tambulika na ameshasema kwamba muda wowote anatoa barua. Dada yake na Tausi akamuuliza maswali hayo Tausi. Tausi akabaki kimya na kushindwa kumpatia jibu dada yake na kunyamaza tu. Dada yake akamuuliza kwa mara pili, hivi Tausi, haya maneno ambayo mimi nayaongea unayaelewa au la? Tausi akamwambia, mazungumzo yako nayaelewa, ila moyo wangu haujampenda Abduli. Moyo wangu umempenda Saidi. Huyo ndiye ambaye mimi nataraji kuwa awe mume wangu. Tausi, dada yake na Tausi akamwambia, da, ni kweli mdogo wangu Abduli haujampenda, lakini haujampenda sana, lakini kumbuka kwamba Abduli wewe ndiye moyo wake. Abduli anakupenda sana mdogo wangu, na Abduli anakuhudumia vizuri tu, anakupa kila unachokihitaji. Kama hivi ambavyo unaona amekununulia simu nzuri, amekupa mambo mengi mazuri, lakini wewe bado unasema huna mahaba na Abduli hata kidogo, na uhitaji Abduli awe mume wako. Ingawa unampenda kiasi, lakini kumbuka Abduli anakupenda kutoka moyoni, hata wewe mwenyewe unajua. Sasa tunasolve vipi hili jambo lake? Na amesema mwezi ujao tu anataka aanze kuleta barua na prosesi za ndoa zianze. Tausi akamjibu dada yake kwa kumwambia kwamba dada, hilo lisikupe stress hata kidogo. Mimi nitaongea na Abduli, na kwa kuwa Abduli ananipenda atanisikiliza na ataniamini ambacho mimi nitamwambia. Hivyo swala la kuharakisha kutoa barua litakuwa ni gumu, kwa sababu nitajua Nimwongopee jambo gani Abduli ili mradi tu Abduli anisubirie kidogo. Basi dada yake na Tausi akamwambia, haya, mimi sina neno kwa sababu wewe mwenye ndiye mwenye maamuzi na wewe ndiye muolewaji. Mimi nitabaki tu kuwa mtazamaji, lakini nakuhusia jambo moja mdogo wangu. Abduli amekupenda ukweli hasa na si vinginevyo. Hivyo nawe unapaswa umpende Abduli kama ambavyo yeye anakupenda wewe. Hivyo upaswi kumwongopea na wala kumkatisha tamaa juu ya hili ambalo yeye anataka kulifanya. Tausi akamwambia, usijali dada, hiyo sio kazi yako, niachie mimi. Basi Tausi siku moja akapanga mambo yake, akaelekea kwa Abduli nyumbani kwake. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Alikwenda huko kwa Abduli, na alivyokwenda kwa Abduli alikaa huko. Baada ya kufanya yao ya dunia, Abduli akaanza kumuuliza Tausi kwamba mwezi ujao ndo unakuja huo Tausi, mlishazungumza na mama na baba kuhusu swala la barua na nani atapokea barua hiyo? Tausi akamwambia, mimi nakaa kwa dada na tulikwisha zungumza na wazazi, wamesema barua hiyo atapokea shemeji pale kwa dada. Tausi anazungumza maneno hayo hali ya kuwa hakuna chochote kilichofanyika cha kuwataarifu wazazi na wala chochote kinachoendelea. Anamwongopea tu Abduli. Abduli akamwambia, basi sawa, mimi nitakapokuwa tayari muda si mrefu nitawajulisha na nitakwambia lini mtu analeta barua. Basi baada ya mazungumzo yao hapo, Tausi akamwambia Abduli, Abduli mpenzi wangu, mimi nakupenda sana, lakini mbona unaharakisha sana ndoa yetu? Mimi kwa sasa ningeona kwanza tujipange katika masuala mengine hivi, labda unifungulie na mimi biashara kwanza, aidha niwe na saluni yangu, niwe na biashara yangu nyingine, halafu ndipo ambapo mimi nitakapokuwa tayari nina biashara zangu na wewe una biashara yako huko Kariakoo, halafu baada ya hapo ndio tufunge ndoa sasa na tupate watoto, kwa sababu tukifanya hivyo ndiyo familia itakuwa bora na wazazi tutakuwa na uwezo kuamudu watoto wetu. Ingawa najua wewe sasa hivi kipato hicho unacho, una uwezo pia wa kuhudumia familia, lakini mimi ningeona kwanza unifungulie saluni, na la pili unifungulie ofisi ya Tigo Pesa ili ziwe ofisi zangu. Basi Abduli kwa kuwa anampenda sana Tausi akamwambia, mbona hilo sio tatizo, mimi nitakufungulia hiyo saluni unayotaka, nitakufungulia na hiyo ofisi ya Tigo Pesa unayoitaka, na baada ya hapo nitakuja kutoa barua tuoane. Hilo ni jambo la mara moja tu kulifanya, wala halichukui hata miezi miwili. Basi Tausi alifurahi kwa unafiki na kuanza kumkisi Abduli. Na Abduli kwa kuwa alioza, alikufa alioza, alimpenda sana Tausi, na baada ya kupewa kisi lile alihisi kwamba da, dunia yote ni yangu. Basi Abduli akamuuliza Tausi, naomba nipe gharama za saruni pamoja na hiyo Tigo Pesa ni kiasi gani, alafu mimi Nikutafutie hiyo pesa ndani ya wiki moja, then nikupe ili uanze shughuli zako hizo. Basi akamwambia ngoja nirudi nyumbani kwanza nikutane na mashoga zangu ambao wako saluni wanipe tathmini, na shoga yangu mmoja yupo kwenye Tigo Pesa anipe tathmini, then wiki utakapokuja nyumbani nitakujulisha ama nitakutumia katika message kwamba kinahitajika hiki na hiki na hiki. Maneno hayo alikuwa akiyasema Tausi kwa mpenzi wake Abduli ambaye anampenda sana Tausi, lakini Tausi moyo wake haujatua kabisa, ila anataka afanyiwe mambo yake ya maendeleo tu. Wakati huo Tausi anatoka kwa Abduli, bado anaendelea na mahusiano na yule kijana Saidi ambaye yeye Tausi ndiyo chaguo lake na ndiye anayempenda sana ndani ya moyo wake na ndiye taraji awe mumewe. Lakini Saidi naye Tausi si chaguo lake hata kidogo, ila vijana wa sasa wanasema anapoza tu, yani beat and learn. Mambo yakawa hivyo, ni moto na ni fire. Basi Tausi akarudi nyumbani kwa dada yake na akamwambia kwamba dada, nimetoka kwa shemeji yako Abduli, nimezungumza naye kuhusu lile swala la harusi yetu, kwanza apumzike, anitekelezee kwanza mambo yangu ambayo mimi nahitaji, anifungulie saluni na pamoja na Tigo Pesa. Dada yake akamwambia, unajua Tausi, wewe unachokitafuta utakipata. Abduli anajitoa sana juu yako, lakini kila anaposema mpate kuoana, wewe unaanza kuzusha mangine ambayo hayapo. Hivi unafikiri Abduli asipokupata wewe, unajua kitu gani atakufanyia? Mdogo wangu Tausi, Abduli ametoa kila kitu chake juu yako, lakini wewe swala la kuolewa na Abduli haulitaki. Unang'ang'ania huyo Saidi wako ambaye unasema ndio chaguo la moyo wako. Hivi kweli Tausi, dunia hii utakuja kuiona chungu wewe. Basi maneno hayo akaanza kuyasema Tausi, dada yake na Tausi, akimsema Tausi kwamba tabia hii si nzuri. Basi Tausi akamwambia dada yake kwamba ni kweli unachokisema dada, lakini ngoja kwanza nifanye yangu ya dunia, halafu hayo mengine mbele tutajua kitu gani kinatokea. Dada yake na Tausi akamwambia haya, kama unahisi uko sahihi, mimi sina la kusema, naangalia tu kitakachotokea, basi hicho ndicho ambacho mimi nitakipokea. Basi Tausi akamweleza tena kwa mara ya pili kwamba dada, Abduli anataka kunifungulia saruni pamoja na Tigo Pesa, hivyo naomba unipe tathmini kwa sababu wewe unajua kuhusu mambo ya saluni, ulishawahi kukaa saluni. Tigo Pesa nitamfuata shoga yangu nitamwambia. Basi dada yake kwa kuwa anampenda pia mdogo wake Tausi, akampa tathmini ya saluni, akamwambia nenda katafute tathmini ya Tigo Pesa yako. Basi ilivyopigwa pale tathmini kibiashara ilikuwa inahitajika kama milioni 15 hivi kutengeneza Tigo Pesa, milioni 7, na saluni ya kibabe ni kama milioni 8 hivi, ambayo saluni ambayo imetimia vizuri kidogo. Basi alipopata toto hiyo akamwambia, akapiga simu kwa Abduli, yani mpenzi wake yule, akamwambia Abduli, nakuomba jioni upite nyumbani. Abduli akamwambia hakuna shaka mpenzi wangu, nitawahi sana na leo nitafunga duka mapema ili niwahi kuja kwako mpenzi.
Basi Tausi akacheka na akafurahi. Dada yake akamwambia Tausi, Tausi mdogo wangu, unaona Abduli ambavyo amepagawa juu yako, halafu wewe unasema una mpenzi wako umempata anaitwa Saidi, huyo ndio chaguo lako na unahitaji awe mume wako. Hali hii ambayo Abduli anajitahidi kukusikiliza na kukutimizia, unadhani nini kitatokea baadaye? Tausi akamwambia, usijali dada, niachie mimi kiungo mchezeshaji, kwani mimi ndio ninajua nifanye nini na lipi liwe lipi na wapi. Wakacheka pale, wakapeana mikono mtu na dada yake, lakini dada yake hakupenda sana mdogo wake Tausi aolewe na mtu mwingine kinyume na Abduli, kwa sababu anaona umuhimu wa Abduli na jitihada za Abduli kwa mdogo wake. Basi ilipofika jioni, Abduli akapita pale na wakamweleza ile tasmini ya saruni pamoja na Tigo Pesa. Basi ile tasmini, Abduli akasema hakuna shida, kesho twende benki nikakutolea hiyo pesa, halafu utaendelea mwenyewe na program zako. Ilipofika kesho yake asubuhi, Abduli akampigia simu mpenzi wake Tausi na wakakutana katika benki. Walipokutana katika benki hiyo, wakatoa pesa. Abduli alitoa kama milioni 20 hivi badala ya milioni 15 waliohitaji, yani aliyohitaji Tausi. Abduli alitoa milioni 20 akamkabidhi Tausi na kumwambia, haya bibi wangu, usijali, nenda akatekeleze hayo, yakishaanza ili tuanze kufunga process zetu za ndoa na maisha yaendelee. Basi akafanya hivyo, then Tausi akarudi nyumbani na hiyo pesa, huku alipomkuta dada yake akamkumbatia na kumwambia, dada, nimekwisha fanikiwa jambo langu na nimepewa milioni 20 upo, hivyo naenda kufungua saruni pamoja na Tigo Pesa na nyingine naweka akiba yangu ya matumizi. Dada yake akafurahi kuona mdogo wake sasa anafanyiwa vitu vikubwa ambavyo hata yeye hajawahi kufanyiwa na shemeji yake, yani na mume wake. Lakini akawa anamsisitiza tu, mdogo wangu, kwa haya ambayo Abduli anakufanyia, na kuomba usije ukajaribu kumkataa Abduli kutokuwa mume wako, na kuomba bora uolewe tu na Abduli kwa sababu Abduli amejitoa sana kwako. Tausi akamjibu dada yake akamwambia, hiyo sio kazi yako dada, niachie mimi kiungo mchezeshaji. Haya maisha yakaendelea. Tausi akafungua saruni pamoja na Tigo Pesa. Kweli akawa anapata kipato kizuri tu kutoka saruni, aliweka wafanyakazi pale. Tausi akawa anapata pesa na Tigo Pesa akawa amekaa mwenyewe, hivyo mambo yakawa bulbul, yani Tausi akawa sasa anaishi vizuri na kupata pesa, ingawa awali alikuwa akiishi vizuri kwa huduma za Abduli, lakini kwa sasa Tausi ana kipato chake binafsi, akiongezea na huduma za Abduli, sasa Tausi yuko mtamu zaidi. Basi wakati huo sasa Tausi kama kawaida yake akawa mapenzi kwa Abduli ni kama ya kuzuga hivi, kwa sababu anasema si chaguo lake ndani ya moyo wake, hivyo anampa penzi kwa kuwa amekwisha msaidia vitu vingi. Lakini Tausi amekufa ameoza kwa kijana ajulikanaye Saidi ambaye anafanya kazi katika benki fulani hivi. Basi penzi la Saidi na Tausi sasa likawa linapamba moto kwa kweli, kwani Tausi amempenda sana Saidi na anatamani Saidi awe mume wake, lakini Saidi hampendi kabisa Tausi hata kidogo, na anafanya tu kwa kuwa alikwisha kutana naye kama ambavyo wanaume wengi walivyo, kwamba amemtamani na amempa kile ambacho anahitaji, hivyo anafanya tu kama demu wake wa kuzugia. Lakini Tausi kwa Abduli, Tausi kwa Saidi amekufa ameoza, tofauti ambavyo anavyompenda Abduli, Lakini Saidi ndiyo chaguo la Tausi, ambaye Tausi amepagawa sana juu ya Saidi. Basi Tausi akawa sasa mahusiano yanakwenda sana na mapenzi na mahaba kwa Saidi ukilinganisha na awali. Basi mara nyingi Abduli akimpigia Tausi aende kwake, Tausi anamwambia kweli mpenzi wangu Abduli, lakini ninataka nikasimamie saruni kule, halafu kule Tigo Pesa yangu kuna jambo limetokea, basi nitakuja wiki ijayo. Basi anaanza kumrusharusha hivyo. Sasa ikafika kipindi, kama unavyojua tena mapenzi ni kikohozi. Saidi na Tausi sasa, Tausi penzi limeshamiri kwa Saidi na anampenda kupitiliza. Siku moja Saidi akaja kwa Tausi katika ofisi yake ya Tigo Pesa pale, akamwambia Tausi, mpenzi wangu, mimi nimepatwa na matatizo. Lakini si kweli, Saidi anamwongopea tu Tausi. Anajua Tausi amempenda sana yeye, hivyo anamwongopea na kutaka kumpiga kibomu. Akamwambia Tausi, mpenzi wangu, mi bwana nimepata tatizo kidogo na mshahara wangu bado haujatoka, hivyo naomba uniazime kama milioni 1 hivi, alafu nikipata mshahara nitakurudishia. Tausi akamwambia yule mpenzi wake mpya Saidi kwamba usijali mpenzi wangu, kwa kuwa mimi nakupenda sana na wewe ndiye mume wangu mtarajiwa, basi nakupa milioni 2 hizi hapa, usinirudishie wala usifanye chochote kile, mimi niko tayari kwa ajili yako, wala usijali. Saidi akafurahi sana, akachukua ile milioni 2 na kwenda kutatua tatizo lake. Basi Tausi na Saidi penzi likanoga hivyo. Wakati huo Tausi anadanganya penzi huko kwa Abduli, anampa penzi lakini sio chaguo lake. Lakini vile vile Tausi anampa penzi la dhati Saidi, ambaye Saidi yeye hakumpenda Tausi kiukweli, ila anafanya ni demu akuzugia. Lakini Tausi ndiye anamfikiria Saidi kuwa mume wake. Basi maisha yakaenda hivyo. Sasa Abduli anaona mambo yanakwenda, lakini ameshamfungulia saluni Tausi, ameshampa Tigo Pesa, lakini kila akimwambia swala zima la ndoa, basi Tausi anazugazuga tu, anazingua. Sasa siku moja Abduli akachukua maamuzi magumu kwenda kwa dada yake na Tausi, akamwambia, dada, nataka leo tukae kikao cha mwisho baina ya mimi, wewe na mdogo wako Tausi. Dada akamwambia hakuna shida. Basi dada mtu akamwambia Tausi, wakakutana watatu hao pale nyumbani kwa dada yake na Tausi. Walipokutana, Abduli akamwambia dada yake na Tausi, dada, mimi leo nataka kusema jambo moja tu, kwamba mimi ni mkubwa sasa hivi na ndugu zangu wananipigia kelele juu ya kuwa na mke. Tausi nimemfanyia vitu vingi, nimemfungulia saluni, nimemfungulia Tigo Pesa, nimemhudumia huko nyuma, lakini mbona swala hili langu la ndoa analikwepesha kwepesha? Tatizo ni kitu gani hapa? Hebu naomba mniweke wazi. Maneno hayo akawa anayasema Abduli kumwambia dada yake Tausi pamoja na Tausi katika kikao chao hicho. Lakini dada yake na Tausi akamwambia shemeji yake Abduli, unajua shemeji, mapenzi ni watu wawili, mimi ni kama watatu tu. Hebu tujaribu hapa hapa tumuulize Tausi tatizo ni nini, kwa sababu ulishamfungulia Tigo Pesa, ulishamfungulia saruni na yuko anafanya kazi na pesa anapata, kwa nini hataki swala zima la ndoa lifanyike? Maneno hayo akawa anasema dada yake na Tausi kumwambia Tausi mbele ya Abduli wakati wamekaa kikao chao. Tausi akamwambia Abduli, mpenzi wangu, ni kweli unachokisema, lakini mimi naomba unipe kama wiki moja hivi, alafu nitakupa jibu mpenzi wangu, wala usijali. Basi Abduli akamwambia Tausi, sawa Tausi, mimi nakupenda sana mpenzi wangu, lakini mimi nakupa kweli wiki moja hiyo. Usiponipa jibu hiyo wiki moja, najua wewe Tausi sasa unazingua, kwa sababu mimi ndugu zangu wanataka ndoa, wanataka nipate mke, hawataki niwe muhuni hivi, na mimi kipato ninacho, ingawa nauza duka la nguo za kike, lakini namshukuru Mungu riziki napata. Kwa hiyo naomba swala hili lifanyike haraka sana. Basi poa. Abduli siku ile alitoka pale amebadilika sura na kuhimiza ndoa ipatikane kwa haraka. Alipoondoka Tausi, dada yake na Tausi akaanza kumwambia Tausi, Tausi, umeona sasa mdogo wangu Abduli amekwisha chachamaa, anataka ndoa. Amekufanyia kila ambacho wewe unachokihitaji, lakini anaona wewe unamzungusha tu. Sasa naomba haraka sana tufanye ili jambo ili uolewe. Tausi akamwambia dada yake, dada, kiukweli mimi Abduli hayupo katika moyo wangu kama ambavyo yupo Saidi mpenzi wangu mpya. Kiukweli mimi Abduli nampenda, lakini nagundua kwamba Abduli ananipenda mimi zaidi kuliko ambavyo mimi yeye nampenda. Mimi chaguo langu dada ni Saidi awe ndiye mume wangu na sio Abduli. Sasa je, dada, hapo unanisaidiaje? Dada yake na Tausi akamwambia, mimi hapo kwa kweli mdogo wangu sina la kukusaidia, kwa sababu hilo swala ni zito mno na tushakula vitu vingi vya Abduli, na kama hivyo ametoa pesa zake karibu milioni 20 amekupa. Umetumia milioni 15 kufungua hizo ofisi zako na milioni 5 umebaki nayo. Tunafanyaje unafikiri kama sio kutafuta kuuana huku mdogo wangu? Tausi akamwambia, kweli dada, lakini siwezi nikaolewa na mwanamume ambaye moyo wangu haujatulia. Dada yake na Tausi akamwambia, kweli mdogo wangu Tausi unasema hivyo, lakini mimi nikwambie jambo moja tu, wewe ndio mwenye maamuzi, mimi tena nashindwa nifanye nini. Dada yake na Tausi akatumia hekima akamwambia, kweli na kuomba ukamlete huyo mpenzi wako mpya ambaye unamuita Saidi, nimuulize na yeye juu ya ndoa, kwa sababu isije ikatokea hapa mdogo wangu varangati, alafu mimi nikachomewa nyumba yangu moto, kwa sababu kila mtu anaumia kiupande wake juu ya mapenzi. Akamwambia sawa. Basi Tausi akampigia simu Saidi akamwambia, ukitoka kazini nipitie ofisini kwangu pale kwenye Tigo Pesa, tuje kwa dada mara moja. Basi kwa kuwa Saidi alikuwa anatoka benki akaenda zake kazini huko. Alipotoka kazini akachukua gari yake na kumpitia Tausi kwenye Tigo Pesa yake na kuja naye mpaka kwa dada yake. Kweli walipofika pale, Tausi sasa kwa mbwembwe na kwa kuwa anampenda sana mpenzi wake mpya Saidi, akamtambulisha pale Saidi, huyu mimi ndio dada yangu, yaani shemeji yako, na dada huyu mimi ndio mume wangu, anaitwa Saidi, mume wangu mtarajiwa, ambaye moyo wangu umeoza umekufa kwake, hivyo nataraji anioe. Wakati huo Saidi yeye moyo wake haupo kabisa kwa Tausi, ila tu anakuwa ni kama demu wa kuzogea. Basi mambo yakaenda hivyo. Basi dada yake akasema karibu sana shemeji. Lakini swali la dada yake na Tausi akamuuliza Saidi kwamba je, shemeji, lini unatarajia kuja kutoa barua? Saidi akamwambia usijali shemeji, nitakujulisha, kwani ni mapema sana, kwa sababu nampenda sana Tausi, lakini nitakujulisha. Lakini wakati huo anazungumza maneno hayo Saidi, moyoni mwake hayapo kabisa na hayupo kabisa na Tausi kimahaba, kwani yeye anafanya tu ni kama demu wa kuzugia, hivyo hana ratiba za kuoana na Tausi. Lakini Tausi yeye ratiba zake anataka kuolewa na Saidi ndio awe mume wake na sio Abduli ambaye anamfanyia kila jambo. Basi kutoka hapo wakaondoka. Walipoondoka wakaendelea na shughuli zao. Sasa imefika siku ambayo Abduli ametoa wiki moja, akapiga simu kwa Tausi akamwambia nikukute nyumbani Jumapili hii, akamwambia na dada yake na Tausi. Basi wakakutana pale watatu, siku nyingine tena wakaanza kulizungumzia swala lao. Alipofika pale Tausi akawa anajingatangata tu kwa sababu hataki barua iletwe pale, kwa sababu yeye hana malengo na Abduli, ila tu alikuwa anampenda kikawaida na kuchukua tu vitu vyake. Lakini Abduli alikuwa anampenda kweli kwa kweli Tausi. Basi walipofika kwenye kikao hicho, Abduli akaja macho amebadilika, kwa sababu Familia kule imechachamaa inataka Abduli aoe. Abduli akaanza kumwambia Tausi, he Tausi mpenzi wangu, leo mimi nimekuja hapa, ni siku ya mwisho, ndugu zangu wanataka nioe. Na shemeji, yani dada yake na Tausi, akamwambia tena, shemeji, mimi ndugu zangu wamenichachamilia, wanataka nimpeleke Tausi, yani nimpeleke mwanamke ambaye nataka nimuoe, alafu lifanyike haraka, kwani sasa hivi mimi ninaelekea ni mtu mzima, lazima niwe na mtu ambaye wa uhakika na familia. Dada yake na Tausi akamwambia ni sawa, hebu tumsikilize mwenza wako, kwa sababu mimi sio mwelewaji, mwelewaji ni huyo, kitu gani atasema. Basi kufika pale Tausi akawa anamwambia Abduli kwamba sawa, sasa mpenzi wangu, hivyo mimi nitakupigia simu kesho kutwa ili nikwambie barua iletwe saa ngapi, na sisi tutajadili hapa na tutamwambia mjomba ili aje ili ulete barua. Abduli akasema basi sawa, hakuna shida kama ndio hivyo. Basi Abduli akaondoka akarudi nyumbani kwake na kuandaa watu wake ambao watatakiwa kupeleka barua kwa Tausi. Basi Abduli ilipofika kama kesho yake hivi, ndio siku ambayo Abduli anataka kutuma watu wa barua, aliona miskuru ya Tausi, hivyo akampigia simu. Kumpigia simu Tausi akamwambia kuna message nitakutumia hapo sasa hivi. Akamwambia sawa. Basi Tausi akatunga maneno yake pale katika message kwamba mjomba anaumwa na ameomba muongeze kama wiki mbili hivi ndipo ambapo mlete hiyo barua. Sawa. Tausi akamtumia message hiyo Abduli. Abduli alivyoona ile message akashtushwa, akaona da, jambo langu mbona linakuwa gumu, kila ninapohitaji inakuwa ni shida. Kumbe wakati ule Tausi anamwongopea nani? Abduli, kwamba mjomba anaumwa hivyo barua isiletwe. Basi Abduli moja kwa moja akampigia dada yake na Tausi, habari? Salama shemeji, mzima? Swali, vipi hali ya mgonjwa? Dada yake na Tausi, kwa kuwa Tausi hakumpanga kitu gani atamtumia Abduli, basi dada yake na Tausi akashtuka, mgonjwa gani tena? Akamwambia nasikia mjomba anaumwa ambaye atakuja kusoma barua. Akamwambia hakuna hata mgonjwa, wewe kama utaleta hiyo barua lete tu. Kwa hiyo walikuwa hawajapangana baina ya Tausi na dada yake. Baadaye alivyokata ile simu, Tausi dada yake na Tausi akampigia Tausi kumwambia, he, mdogo wangu, umemwambia Abduli kwamba mjomba anaumwa? Kaambia ndio. Ah, sasa mbona hujanipanga? Na kati mimi nimemwambia hatuna mgonjwa, alete tu barua. Sasa mdogo wangu, mbona unaharibu mambo? Akaambia, dada bwana, kiukweli mimi sikubali kuolewa na Abduli, ingawa Abduli amenihudumia na amenipa vitu vingi sana. Moyo wangu mimi haupo kwa Abduli, nampenda kawaida tu, lakini mimi moyo wangu hupo kwa yule Saidi ambaye nilikuletea siku ile, ambaye anafanya kazi benki. Yule mimi ndo nampenda kwa dhati, kwa sababu ndiyo chaguo langu. Dada yake akachanganyikiwa. Akamwambia, sasa mdogo wangu Tausi, mimi sina jinsi tena, haya maji yashakuwa mazito, naomba umwandikie message au umjibu Abduli kiukweli, akaye akijua kabisa, kwa sababu hakuna jinsi, kila siku unamwongopea. Basi mambo yakaenda hivyo. Kutoka hapo Tausi akainama chini na kuwaza mambo mengi ambayo mema amefanyiwa na Abduli. Akayafikiria, akaona da, Abduli kweli mimi ananipenda, lakini ndio hivyo tena, moyo wangu mimi umetua kwa mpenzi mpya Saidi. Sasa nifanyeje? Tausi akapiga moyo konde, akaandika message ndefu sana ya kumwelezea Abduli. Message ilikuwa na maneno yafuatayo ambayo nitakusomea hapa, ndugu mpenzi msikilizaji. Awali ya yote, ningependa kukuambia kwamba Abduli, kweli najua unanipenda kwa moyo wako wote na umejitahidi katika hali zote. Umeniogesha, sasa nimekoga, naonekana mwanamke bora kwa watu. Umenivesha, umenihudumia katika kila namna. Abduli, Umenipa kila nilichokuwa nikikihitaji kwako. Abduli, umenifanyia mambo mengi sana katika maisha yako, hivyo nitakuwa si mtu mwema ambaye nitakosa kukushukuru juu ya hayo. Kwanza nakushukuru na nakuombea kila la heri, lakini Abduli, ukweli unabaki pale pale kwamba najua umekufa, umeoza na unanipenda kweli, lakini Abduli, nikwambie jambo moja tu kwamba mimi kiukweli katika moyo wangu sijakupenda kutoka moyoni kabisa. Nimekupenda kikawaida tu, kwa kuwa nilikuwa natoka kijijini, nimekuja Dar es Salaam, hivyo wewe ndiye ulikuwa mwanamume wa kwanza kunihudumia kama ambavyo ulivyokuwa ukinifanyia. Hivyo nilikukubalia, na kwa kuwa sikuwa na mwanamume hapa Dar es Salaam, lakini baada ya kukaa Dar es Salaam na kupata mtu ambaye sasa katika moyo wangu ndio nataraji awe mume wangu, yaani chaguo langu, hivyo nikaona kukuacha wewe ni ngumu kwa kuwa tumetoka mbali, lakini kiukweli ndani ya moyo wangu haupo kabisa. Hivyo hata kama utanioa hutopata raha ambayo ipo, ingawa sasa nakupa raha, lakini za kuekti tu na sio za kutoka moyoni. Kiukweli Abduli, nakuomba unisamehe kwa yote ambayo nitakuwa nimekukosea, lakini ukweli ni kwamba mimi wewe sio chaguo langu na sihitaji kuolewa na wewe, kwani yupo ambaye moyo wangu umemchagua na ndiye ambaye nataraji awe mume wangu. Pole sana Abduli, hivi ndivyo mapenzi yalivyo. Wewe mtoto wa kiume, piga moyo konde, fanya maamuzi mengine ya kuoa mke mwingine na sio mimi tena. Samahani sana kama nitakuwa nimekukosea. Meseji hiyo ndiyo aliandika Tausi kumtumia Abduli ili kumaliza utata wa jambo lao la ndoa. Abduli alipoikuta ile message, alipoifungua ile message, alikuwa dukani Abduli. Abduli alijikuta moyo unakwenda mbio sana. Abduli alidondoka ghafla pale dukani, na pale dukani kulikuwa na wasaidizi. Walivyomwona Abduli amedondoka hawakujua kitu gani kimetokea, hivyo wakamchukua Abduli wakampeleka hospitalini, na wakachukua simu ya Abduli wakazima. Na Abduli alipokuwa hospitalini akawa amepewa drip pale kwa ajili ya kushusha presha. Lakini Tausi baada ya meseji hiyo na akamfuadia dada yake aione hiyo meseji, basi Tausi hakumtafuta tena Abduli. Na Abduli alivyokuwa kule hospitali, alivyotibiwa na kurudi katika hali yake ya kawaida, Abduli akakumbuka vitu vingi sana juu alivyomfanyia Tausi. Lakini Abduli kwa kuwa ni mwanamume shupavu, ni mwanamume mvumilivu, alizungumza jambo moja tu kwamba nashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu hapa aliponifikisha, na nashukuru Mwenyezi Mungu amenionyesha ukweli. Sasa ngoja nipambane kivyangu, kwani haya ndiyo maisha na haya ndiyo mafunzo ya maisha yalivyo, kwani mwanamke si mtu wa kumtarajia 100%, kwani hayo ndiyo maamuzi ambayo yeye alifikia na mimi siwezi kumlazimisha. Basi Abduli alizungumza maneno hayo kipeke yake na hakutaka kumshirikisha mtu yoyote juu ya hilo, kwani yeye ndiye aliyekutana na Tausi na kuwa naye kimapenzi. Hivyo alikubaliana na hali hiyo, ingawa ilimweka katika wakati mgumu kusahau, lakini ndivyo ilivyo kwamba maji yakishamwagika hayazoreki. Basi Abduli alibadilika sana Abduli, na kuanzia pale sasa Abduli akaona bora awe tu mtu wa Mungu, afanye ibada zake. Abduli kuanzia hapo akawa anafanya ibada sasa kumrudia Mola wake, na akajipanga Abduli kivingine na akatafuta mwanamke mwingine kutoka huko kwao kijijini, na sasa Abduli ameoa mwanamke mwingine kabisa ambaye si Tausi tena, lakini baada ya majanga hayo yaliyomkuta Abduli. Basi Tausi tena akarudi nyumbani na kumwambia dada yake kile alichokifanya. Dada yake akamwambia, haya basi, na hayo ndo maamuzi yako, mimi sina namna, kwani mimi sio muolewaji. Basi penzi sasa Tausi akalipeleka penzi lake kwa Saidi, akahakikisha kwamba penzi lake lipo kwa Saidi. Basi penzi la Tausi na Saidi likawa limeshamiri. Lakini wakati huo Saidi, kama ambavyo nilivyokuambia awali, Saidi Tausi hakuwa chaguo lake hata kidogo. Hivyo alikuwa anazuga na kumchuna chuna tu vile ambavyo Tausi huvipata kutokana na saruni pamoja na Tigo Pesa yake. Basi maisha yakaendelea hivyo. Sasa Tausi akawa anajiachia na Saidi kuwa katika mahusiano. Sasa Tausi akaanza kumwambia Saidi, Saidi mpenzi wangu, mimi nakupenda sana na wewe ndio chaguo langu. Naomba ulete barua nyumbani ili unioe tuoane, kwa sababu mimi ni mdada sasa, hivyo sitaki kuwa muuni tena, nataka niwe mke wa mtu. Basi Saidi akamwambia, ni kweli Tausi, unachokifanya unachokisema ni sahihi, lakini ngoja kwanza, mimi nataka niende nikasome, nikishasoma pale benki nipate kazi ya juu zaidi, halafu nikuoe mpenzi wangu. Basi Tausi kusikia kauli hile, na kwa kuwa Tausi anampenda sana Saidi kwa dhati kabisa na ndiyo chaguo lake, basi akamwambia, sawa mpenzi wangu Saidi, utatumia muda gani kwa kusoma? Saidi akamwambia, nitatumia kama mwaka mmoja hivi, kwa nivumilie, nende nikasome, halafu nikimaliza nitakuja nitatoa barua, tutaoana. Basi Tausi akamwambia, sawa, nimekubali Saidi mpenzi wangu, na wewe ndio chaguo langu. Basi Tausi akawa na faraja sana kuwa na Saidi kwa sababu yeye ndiye chaguo lake la kuwa awe mume wake. Basi wakati huo Saidi hana hata mpango na Tausi kabisa, hivyo uendelea tu na shughuli zake, na hata hilo swala la kusoma amemwongopea tu, kwani Saidi anafanya kazi benki na pale benki Saidi ni manager, kwa hiyo hana shida yoyote, hivyo ana uwezo wa kumuoa muda wote, lakini si chaguo lake yeye. Saidi Tausi hakuwa chaguo lake, lakini Tausi Saidi ndiyo chaguo lake la moyoni, na ndio maana alikubali kutuma meseji kali kwa Abduli na kumwacha Abduli njia panda, aachane na yeye, ingawa Abduli alifanya mambo yote mema kwake, lakini alijibu hivyo kwa sababu moyo wake haukuwa kwa Abduli, hivyo moyo wake ulikuwa upo kwa Saidi. Basi maisha yakaendelea hivyo. Sasa ilipofikia Saidi, ndipo mapenzi yameendelea na Tausi, na Tausi anamsisitiza Saidi juu ya kumwoa, na Saidi amemwambia ngoja nimalize masomo yangu. Wakati huo bwana, kumbe Saidi yupo katika prosesi za kumuoa mwanamke ambaye alisoma naye, na mwanamke huyo alikuwa anamalizia pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa mwanamke huyo amepata kazi, anafanya kazi bandari, na Saidi ndiyo mwanamke wake huyo ambaye anampenda kwa dhati wa moyo wake, na ndiyo wametoka mbali na wanapanga mipango yao ya ndoa. Wakati Saidi anapanga mipango ya ndoa na huyo mwanamke ambaye anafanya kazi bandarini, ambaye alisoma naye chuo kikuu, hivyo Tausi alikuwa ajui chochote kile, na Saidi hakuwahi kumpeleka Tausi nyumbani kwake. Mara nyingi wakikutana hotelini, na siku hiyo alimpeleka kwa rafiki yake na kumuongopea kwamba hapa ndipo anapoishi, lakini kiukweli kabisa Saidi hakuwahi kumuonyesha nyumbani, yani nyumba yake halisi ambaye anaishi. Hivyo alimpeleka tu baadhi ya sehemu kwa rafiki yake ambaye umo alipokuwa anakaa zamani Saidi kulikuwa na chumba, hivyo chumba kile alikuwa ana uhuru nacho. Hivyo mara nyingi akikutana na Tausi, mara nyingi hukutana maeneo hayo, na Tausi huzani kwamba hiyo ni sehemu ambayo Saidi anaishi. Lakini Saidi hakuwahi kumpeleka Tausi kwake kwa sababu Saidi ana nyumba nzuri kubwa na ana maisha mazuri tu, na mwanamke wake huyo ambaye anatarajia kumuoa ndiye anapajua hapo na ndiye anajulikana na familia yake. Basi kumbe Saidi wakati anampata Tausi ndiyo kipindi ambacho mke wake alikuwa yuko bize sana, yani yule mwanamke wake mtarajiwa alikuwa yuko bize sana na mitihani. Hivyo alikuwa akaona atafute danga tu la kuzugia. Kwa hiyo danga lenyewe ndio lilikuwa Tausi.
Basi maisha yakaendelea hivyo yanakwenda, lakini Tausi akawa anamsisitiza tena Saidi juu ya kumuoa. Saidi akamwambia, usijali mpenzi wangu, ngoja nimalizie kozi nitakuoa. Wakati huo Saidi ndio yuko kwenye process za ndoa na huyo mpenzi wake ambaye walisoma wote chuo kikuu. Wakati huo Tausi hajui chochote kile. Basi siku moja Saidi akamwambia Tausi, Tausi mpenzi wangu, mimi nasafiri, nitakaa kwa muda kama wa siku 15 hivi, hivyo nakuomba chukua hii shilingi 600,000 itakusaidia kwenye matumizi, lakini nitakaporudi sasa tutakuja tutapanga swala zima la ndoa yetu. Tausi alifurahi sana kusikia Saidi anazungumza maneno hayo, na akamwambia, kweli mpenzi wangu, na wewe ndio chaguo langu na mimi nahitaji uwe mume wangu. Saidi akamwambia usijali. Kumbe wakati huo Saidi anamwambia Tausi maneno hayo, ndio Saidi anakwenda kufunga ndoa sasa na yule mpenzi wake ambaye walisoma wote chuo kikuu, lakini alimpita baadhi ya miaka tu. Hivyo Saidi aliwahi kumaliza na kupata kazi na kumsubiria mpenzi wake huyo amalize chuo kikuu. Kwa sasa mpenzi wake huyo ambaye anakwenda kufunga ndoa na Saidi anafanya kazi bandarini, hivyo ndio wanakwenda kufunga ndoa yao. Lakini Saidi alimdanganya Tausi kwamba anasafiri. Basi Saidi alikwenda huko akafunga ndoa yake vizuri kabisa na akabadilisha namba ya simu ambayo mara nyingi Tausi akiwa akimpigia hampati, na Tausi akaanza kuwa na wasiwasi kwamba nampigia Saidi simu wakati mwingine hapatikani. Kumbe Saidi alikuwa yuko kwenye honeymoon, hivyo alibadilisha simu yake hiyo ili Tausi asije kumsumbua, kwani Tausi alikuwa anampenda sana na kwa siku humpigia Saidi hata mara 6 ama 7. Basi Saidi akiwa yuko nje ametoka kutembea hivi, ndio anaweka ile laini, anaongea na Tausi, na Tausi hufarijika, kumbe anaongopewa kwa kweli. Basi ilipofika ile harusi ya Saidi na yule mwanamke ambaye anampenda kwa dhati, ambaye walisoma wote chuo kikuu, walivyooana pale kulikuwa na picha picha zipo kwenye WhatsApp na nini. Basi Saidi akawa yuko hivyo. Sasa Saidi akawa anawaza wazo moja tu kwamba kitu gani hapa nifanye ili mradi huyu Tausi niachane naye, kwa sababu mke wangu akija kugundua itakuwa ni matatizo. Alichokifanya Saidi, Tausi siku hiyo alipiga simu na kumsalimia. Hivyo alipomsalimia akamwambia, usijali mpenzi wangu, mimi narudi wiki ijayo. Akamwambia sawa. Lakini Saidi akawaza akaona, da, nitamwongopea huyu mdada mpaka lini? Ngoja tu kwamba nirushe picha ya harusi baina ya mimi na mke wangu, nimrushie kwenye WhatsApp, halafu chini nimwandikie message. Basi Saidi alichukua ile picha nzuri ambayo walipiga na mkewe kule katika harusi, akaituma ile message, ile simu, ile picha kwenye WhatsApp ya Tausi, na chini alimwandikia caption akamwambia, Tausi mpenzi wangu, ni kweli nilikuahidi vitu vingi, lakini mimi tayari nilikuwa na plani na mtu ambaye ninampenda kwa dhati, hivyo wewe ulikuwa wa kuzugia tu na moyo wangu haukutua kwako hata kidogo. Hivyo huyu ndiyo mke wangu, na mimi nilikwambia nimesafiri, sikusafiri, nilikwenda kufunga ndoa na mke wangu huyu kipenzi ambaye nampenda. Hivyo basi nakuomba utafute namna nyingine ya kuishi na si kunitegemea mimi kuwa mume wako. Akaituma ile meseji. Tausi alipofungua ile meseji alichanganyikiwa kwa kweli, kichwa kilimuuma, alikuwa kama nusu chizi na kuona da, nimemkataa Abduli, nimetegemea kwa Saidi na Saidi ananiumiza mimi kama ambavyo mimi nilimuumiza Abduli. Kweli dunia adaa, utakachomfanyia mwenzio basi malipo ni duniani. Waswahili husema malipo ni duniani, ahera kuhesabiwa. Hicho ndicho kilichomkuta Tausi. Alitoka pale Tausi alifunga duka lake la Tigo Pesa, akaenda akafunga saluni yake, akarudi nyumbani na kumwonyesha meseji dada yake aliyotumiwa na Saidi. Dada yake akamwambia, Tausi mdogo wangu, haya ndiyo ulikuwa ukiyataka. Haya sasa Abduli amekwisha oa na hana muda na wewe tena, Na huyo Abduli alikuwa anakupenda kwa dhati. Wewe umeenda kumpenda kwa dhati Saidi, na Saidi kumbe ana mtu wake ambaye anampenda kwa dhati, hivyo umekosa yote. Mtaka yote mdogo wangu ukosa yote. Wewe umemwaga mboga, wenzio wamemwaga ugali. Kaa hapo utulie. Dada yake na Tausi akawa anamwambia Tausi, nilikwambia mdogo wangu, maisha hayako hivyo ambavyo unafikiria. Sasa umempenda mtu ambaye hana muda na wewe, lakini yule ambaye amekuonyesha mapenzi wewe umempotezea. Kwa hiyo mimi sina namna tena, wewe utajua mwenyewe maisha yako utaendeshaje. Basi Tausi alipatwa na homa kali sana, aliumwa takribani miezi 2 ama 3, anashindwa kwenda kazini, anashindwa kufanya jambo lolote lile. Hivyo huwaza na Tausi amekonda na mawazo, amekuwa ni mwanamke ambaye hajielewi hata kidogo. Na akasema da, ni kweli, kumbe wakati mwingine ukipendwa na mtu basi nawe lazima uonyeshe upendo, kwani huyo ndiyo sahihi. Hivyo Tausi alishindwa kujielewa kwamba unapopendwa basi nawe jaribu kupenda, na kule usipopendwa na usipende. Basi hayo ndiyo yaliyomtokea Tausi. Simulizi hii ina mafunzo makubwa sana juu ya maisha ya sisi hasa vijana. Na simulizi hii mtunzi ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki, ndiye nilotunga simulizi hii na kukusimulia. Hivyo mwanasimulizi wako Mr. Mengi ndiye mtunzi wa simulizi hii. Najua tumejifunza mambo mengi juu ya simulizi hii. Basi tuwe makini sana juu ya maisha yetu na pamoja na mahusiano yetu. Asante sana kwa kunisikiliza, lakini nikuombe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Asante kwa kunisikiliza.